Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema uhusiano wa Afrika na Urusi ni kipaumbele cha kwanza. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema anatoa kipaumbele kwa mahusiano na nchi za Afrika huku akitafuta washirika wa kimataifa katika makubaliano na vikwazo vya Magharibi kutokana na uvamizi wa Ukraine. Nataka kusisitiza kwamba nchi yetu daima imekuwa ikitoa kipaumbele na itaendelea kutoa kipaumbele kwa ushirikiano wa mataifa ya Afrika, Bwana Putin alisema Jumatatu katika mkutano kuhusu uhusiano wa Urusi na Afrika huko mjini Moscow. Alisema Urusi inasambaza vyakula kwa nchi zenye uhitaji barani Afrika bila malipo, ikiwa ina makubaliano ya mauzo ya nafaka na Ukraine atafanywa upya. Tuko tayari kusambaza kiasi kilichotumwa zamani kwa nchi za Afrika, hasa zinazohitaji kutoka Urusi bila malipo kwa nchi hizi, alisema kulingana na shirika la habari la Urusi TASS. Alisema Urusi itashiriki teknolojia yake na mataifa ya Afrika na kuendelea kuyasaidia kuzalisha nishati ya umeme. Urusi imekuwa ikipanua ushawishi wake barani Afrika katika miaka ya hivi majuzi, na Bwana Putin alisema anaamini hilo litaendeleza mamlaka ya jukumu lake katika ulimwengu ambao nguvu yake inazidi kuendelea kwa nchi nyingi. Mkutano huo unahudhuriwa na zaidi ya wajumbe 40 kutoka nchi za Afrika kulingana na huduma ya vyombo vya habari vya Kremlin. Rais Putin ameratibiwa kuwa mwenyeji wa viongozi wa Afrika mwezi Juni katika mkutano wa kilele kati ya Urusi na Afrika wa pili wa aina yake. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema anatoa kipaumbele kwa mahusiano za nchi za Afrika huku akitafuta washirika wa kimataifa katika kukabiliana na vikwazo vya Magharibi kutokana na uvamizi wake kwa Ukraine. Tukibaki hapo hapo nchini Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mpango wa amani wa China kwa Ukraine unaweza kutumika kama msingi wa kumaliza vita na mpango huo unaweza kuendelezwa iwapo tu nchi za Magharibi na Ukraine zitakuwa tayari. Kiongozi wa Urusi alikutana na Rais Xi Jinping wa China siku ya Jumanne mjini Moscow kujadili mzozo huo na uhusiano kati ya nchi hizo, Urusi na China. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema siku ya Jumatatu kwamba wito wa kusitishwa kwa mapigano kabla Urusi kujiondoa kutakuwa na kuunga mkono kuidhinishwa kwa ushindi wa Urusi. Katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari baada ya mazungumzo na Rais Xi Jinping kumalizika, Rais Vladimir Putin alisema vifungo vingi vya mpango wa amani wa China vinaweza kuchukuliwa kama msingi wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine wakati wowote ambapo nchi za Magharibi na Ukraine zikiwa tayari kwa mpango huo. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mpango wa amani wa China kwa Ukraine unaweza kutumika kwa msingi wa kumaliza vita na mpango huo unaweza kuendelezwa iwapo tu nchi za Magharibi na Ukraine zitakuwa tayari. Na taarifa kutoka huko Geita, hatimaye mgodi wa dhahabu wa Geita umetiliana saini na halmashauri ya mji wa wilaya ya Geita kutekeleza mradi wa CSR una uwajibikaji kwa jamii kiasi cha shilingi bilioni 19, ambapo mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amezitaka halmashauri kuhakikisha miradi yote inakamilika ifikapo Disemba 31 ili mwaka 2024 ianze miradi mipya mingine. Makamu wa Rais wa Anglo Gold Ashanti Simon Shayo alisema GGM imekuwa ikitekeleza miradi yenye tija kwa jirani kwa ajili ya jamii na majirani wanaoishi karibu na mgodi huo. Itaendelea kuhakikisha jamii inazunguka wanafaidika na ratiba hizo. Ni taarifa kutoka huko Geita. Mgodi wa dhahabu wa Geita umetiana saini na halmashauri ya mji wa wilaya ya Geita kutekeleza miradi ya CSR uwajibikaji wa jamii kiasi cha shilingi bilioni 16, ambapo mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amezitaka halmashauri kuhakikisha miradi yote inakamilika ifikapo Disemba 31 ili mwaka 2024 ianze miradi mipya mingine.